A family in Kiambu County is living in anguish following the disappearance of their 30-year-old kin, Peter Mbogo, who was allegedly abducted by unknown assailants along the Nairobi Eastern Bypass between Utawala and Kamulu on Friday evening last week. The family is now appealing to security agencies to intensify investigations and deploy all available resources to trace and rescue Peter alive, saying they remain heartbroken and uncertain about his whereabouts.
According to the family, Peter was heading home in the company of his colleagues when he was allegedly accosted by unknown men, forced into a vehicle and driven to an unknown destination.
Siku ya Friday akitoka kazini, walikuwa watu wanangoja gari ndio aende nyumbani, ndio watu walikuja, sijui ni watu watatu ati walikuja na gari ndio walimsukua. Hawa wengine waliwaswa, yeye mwenyewe ndio alibebwa.
Walikuwa na yeye akichukuliwa hiyo Friday, wanasema hata wao wenyewe wanashangaa cause hawajui kama ni askari, cause walikuja watu wakiwa na gari kwa mbio, watu walikuwa wamevaa mahoods na kofia na mask na walikuwa na mabunduki.
Peter's mother, Esther Wanjiru Mbogo, described him as a disciplined, hardworking and loving son who has never been involved in criminal activities.
Alikuwa anafanya kazi ya plumber, kupaka rangi na kuweka hizi stima za sola na ni fundi. Huyo mtoto vile nimemlea, sio mtoto alikuwa ukorofi na mtu, hakuangi na matatizo yoyote na mtu. Ni mtoto mwenye roho mzuri na kupenda watu. Sijaisikia amepigana na mtu ama kukorofana na mtu. Ningependa tu mtoto wangu nitafutiwe tu na serikali, juu ndio wanaweza kuwa na nguvu ya kumtafuta. Nipatiwe tu mtoto wangu akiwa uhai.
The family says they reported the matter at Ruai Police Station and later visited several other police stations, including Muthaiga Police Station, in search of their kin, but their efforts have so far yielded no leads.
Niliweza jukumu ya kutembea Ruai, nikaenda hadi Ruai Police Station Saturday, nikazunguka Ruai Police Station, nikazunguka Ruai yote Police Station, hakuna pahali yako. Nikapigia wenye walikuwa na yeye siku hiyo akiabductiwa, na tukakuwa na mwenye walikuwa na yeye akaandikisha statement, OB number niko nayo. Kutoka hapo nikazunguka police station zote Nairobi, hayuko. Nimeenda mpaka Ruiru, hayuko. So hata mimi mwenyewe nashangaa, mwenye amechukua Peter, shida gani mko na yeye? Ama ni nini hiyo yenye amefanya yenye hatujui?
They are now appealing to the government to come to their aid and help them find their missing kin.